Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Makete naomba swali namba 64 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali imeweka miongozo ya kusajili laini za simu kupitia kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta. Miongozo hii inahakikisha kuwa laini zote zinasajiliwa kwa alama za vidole, hivyo kutokuwepo kwa mianya ya kusajili laini kiholela. Hata hivyo, wahalifu wa mtandaoni hutumia mbinu kwa kuwalaghai mawakala na watumiaji ili laini zilizokwisha sajiliwa zitumike kwenye uhalifu. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TCRA na watoa huduma za mawasiliano inaendelea kudhibiti vitendo vya uhalifu kupitia njia zifuatazo. Moja, kutoa elimu kwa umma juu ya uhalifu mtandaoni na njia za kujilinda. Mbili, kuhakiki taarifa za usajili kupitia namba *106# na tatu, kutoa taarifa za uhalifu kupitia namba 15040 ili kuchukua hatua stahiki dhidi ya vitendo vya udanganyifu.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Lakini jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, una admit, kwa maana unakubaliana ya kwamba kuna uraghai wa upatikanaji wa laini. Lakini pili, utakubaliana na mimi kwamba bado vitendo vya utapeli kupitia laini za simu mitandaoni ni kwa kiwango kikubwa sana. Na yawezekana hata wewe Mheshimiwa Waziri umeshatumiwa namba za matapeli kwamba tuma fedha kwenye namba hii. Mheshimiwa Waziri, ni takriban miaka 10 saizi tunazungumzia swala la utapeli mitandaoni ambao unafanyika kwa mbinu mbili tofauti. La kwanza ni hiyo ya kutuma message. La pili, kuna watu wanaozunguka vijijini wanasema ni mawakala wanaosajili line, wanawapa simu wazazi wetu, wanaingiza pini kwenye zile line, ukituma hela kwenye namba ya mzazi, hela inatoka inaenda kuna eneo mengine. Huo wizi umekuwa ukifanyika. Sasa nina maswali mawili Mheshimiwa Waziri. La kwanza, ni hatua gani mmezichukua kama wizara kudhibiti hao watu ambao wanaragai au wanagawa laini kwa mawakala, kwa watu ambazo zinatumika kwenye utapeli, kwa sababu ni zaidi ya laini ya mamilioni. Mimi nimetumiwa, wewe umetumiwa, yule ametumiwa kwa laini tofauti tofauti. Mmeshindwaje kudhibiti hilo? La pili, mnaona upi mkakati ni rahisi wa kuweka vibanda maalum kwenye maeneo ama wilayani au kwenye kata ambako huduma hiyo inapatikana ili mwananchi asipate huduma kutoka kwa mtu anayezurura mitaani na baadaye anaishia kutapeliwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga. Kwanza nishukuru kwa pongezi na kutambua kwamba tunafanya kazi kubwa sana ya kudhibiti, lakini vile vile nikupongeze na wewe. Hii ni mara ya pili na kujibu swali hili, nilishajibu tena, uliuliza kama swali la nyongeza, lakini nipende kukuhakikishia sisi kama serikali hatua kali sana tumeshachukua kupitia TCRA, na utakuwa shahidi pia. Wimbi la meseji hizi za utapeli zimepungua kwa kiasi fulani. Ilikuwa balaa zaidi ya ambavyo ipo sasa hivi. TCRA wanaendelea na namna mbalimbali za kuona kwamba zinadhibiti hizi laini ambazo zimepatikana kwa njia isiyo sahihi. Kwa hiyo kama serikali tumeshachukua hatua na kazi inaendelea. Nimpongeza sana DG TCRA kakaangu Bakari, anafanya kazi kubwa na timu yake nzima na kazi inaendelea, Mheshimiwa mbunge. Mkakati wa kuona kwamba angalau kupunguza hawa freelancers ambao wanapita huko, kuona kwamba tunarahisisha kuwafikia wananchi. Lengo lilikuwa zuri, hawa vijana waweze kuwafikia kule wananchi, kuwapunguzia ugumu wa upatikanaji wa line, lakini matumizi yamekwenda kuwa mabaya. Kwa hiyo tayari pia tumepunguza sana namna ya hawa freelancer kuzagaa huko mtandaoni, huko kwenye jamii, lakini vile vile tutaendelea kuhakikisha tunaongeza udhibiti kuona kwamba laini za simu zitapatikana maeneo maalum kama ulivyoshauri Mheshimiwa mbunge.